Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amezungumza na Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky siku chache tangu azungumze na Rais wa Urusi Vladimir Putin, wakati ambao amemuhakikishia kiongozi huyo uungwaji mkono wa kudumu wa Ujerumani kwa Ukraini katika mzozo wake na Urusi. Mazungumzo hayo kwa njia ya simu ambayo yameripotiwa ikiwa ni siku moja imepita tangu Urusi kuripotiwa kuishambulia Ukraini kwa mabomu ya masafa marefu na kupelekea kukosekana kwa umeme kwa karibu watu milioni 1 wa taifa hilo, yamefanyika katika kipindi Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akijiandaa kwa uchaguzi wa haraka mapema mwaka kesho. Scholz kupitia ukurasa wake wa X katika chapisho amenukuliwa akisema kwamba yeye pamoja na Rais Zelensky wamekubaliana ikiwa kwamba wataendelea kuwasiliana, pia kutafuta amani ya haki katika mzozo kati ya Urusi na Ukraini. Msemaji wa serikali ya Ujerumani alisema mabadilishano hayo ni ya kujenga na kwamba Zelensky ameishukuru serikali ya Ujerumani kwa msaada wake wa kijeshi, haswa ulinzi wa anga. Wito huo ni wa kwanza rasmi kati ya Zelensky na Scholz tangu kiongozi huyo wa Ujerumani afanye mazungumzo na Rais Putin kwa muda wa saa moja Novemba 15, ambapo kiongozi huyo wa Ukraine alikemea vikali mazungumzo kati ya Rais Putin na Olaf Scholz, ambapo aliyaita kuwa ni mazungumzo yanayodhoofisha juhudi za kumtenga Putin na kumaliza vita nchini Ukraine. Scholz hata hivyo baadaye alitetea mazungumzo hayo na Rais Putin akisema mawasiliano hayo ya kwanza ya moja kwa moja katika takriban miaka miwili yalikuwa muhimu na kumwambia hawezi kutegemea msaada wa Ujerumani kwa Ukraini kupungua. Mazungumzo ya Scholz na Rais Zelensky yamefuatia ikiwa leo mapema Ijumaa, Rais Zelensky wa Ukraine amemteua Meja Jenerali Mykhailo Drapatyi kama kamanda mpya wa vikosi vya ardhini vya Ukraini. Mazungumzo kati ya Olaf Scholz na Rais Zelensky yamefuatia ikiwa ni mapema leo Ijumaa, Rais Zelensky amemteua Meja Jenerali Mykhailo Drapatyi kama kamanda mpya wa vikosi vya ardhini vya Ukraini katika kipindi ambapo waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Andriy Sybiha amewataka viongozi wenzake wa NATO kutoa mwaliko wakati wa mkutano mjini Brussels wiki ijayo kwa Kiev kujiunga na muungano wa kijeshi wa Magharibi, kulingana na maandishi ya barua iliyoonekana na shirika la Reuters. Barua hiyo inaonyesha msukumo mpya wa Kiev kupata mwaliko wa kujiunga na NATO ambayo ni sehemu ya mpango wa ushindi ulioainishwa mwezi uliopita na Rais Volodymyr Zelensky kumaliza vita vilivyochochewa na mgogoro dhidi ya Urusi mwaka 2022. Ukraine inasema inakubali kwamba haiwezi kujiunga na NATO hadi vita viishe, lakini kutoa mwaliko sasa kungeonyesha Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba moja ya malengo yake makuu kuzuia Kiev kuwa mwanachama wa NATO hayawezi kufikiwa. Hata hivyo, NATO imetangaza kwamba Ukraine itajiunga na muungano huo na kwamba iko kwenye njia isiyoweza kubatilishwa ya wanachama, lakini haijatoa mwaliko rasmi au kuweka ratiba ikiwa Ukraine itajiunga lini. Yote hayo yamejili ikiwa ni siku moja tangu Urusi kufanya shambulio lake la pili kubwa kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraini mwezi huu na kusababisha kukatika kwa umeme nchini kote Ukraini. Hapo awali, Rais Vladimir Putin alinukuliwa akisema Moscow ilifanya shambulizi hilo kama majibu ya mashambulizi ya Ukraini kwenye ardhi ya Urusi kwa makombora ya masafa ya kati ya Marekani, ambapo alisema malengo ya baadaye ya Urusi yanaweza kujumuisha vituo vya kufanya maamuzi huko Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alishutumu Urusi kwa ongezeko la kuchukiza, akisema kuwa imetumia makombora ya kruisi na mabomu ya vishada. Hata hivyo, baadaye katika hotuba yake ya video ya usiku, Zelensky alisema alikuwa akizungumza na viongozi wa nchi za Magharibi akiwemo katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer na kansela Olaf Scholz wa Ujerumani kuibua jibu la jaribio la Urusi la kufanya hali kuwa ngumu zaidi na ya kuendelea kuchochea vita.